Jamaa niliwaambia this is going to get is getting better when Eastlands meets Eastlands manze. Nimepatana na boy wangu hapa ambaye ni wavungu mbaya. Mbeleni before nione video za huu jamaa kwa TikTok nilikuwa nikidhani mimi ndio niko na energy manze, until I met this guy manze, ana energy ingine ajabu manze. Karibu kwa show Mr. Joe Nduti.
Shukran manze, shukran manze. Na pia mimi nimekuwa nikikucheki pale TikTok, hapo ndo tulikutana na nikasema ni aje huyu jamaa pia anapiga kazi smart, naweza kuwa niko privileged kukua kwa hii interview manze.
Yeah. Thanks manze kwa mitandao na technology manze, imeweza kutuleta pamoja. At least ilikuwa tujuani, lakini sasa tunajuana
Mtandao ndio ina connect dunia mzima.
kweli. Mitandao jo. So jamaa tulikuwa tumeplan, nilikuwa nishapiga session moja na yeye of which akataka kujua more about Sweden, lakini nilifeel iliisha haraka kwa sababu bado kuna more information yenye ungeuliza ndio uweze kuelewa Sweden vizuri, but sahii since mimi niko hapa, wacha nichukue hiyo opportunity ndo niweze kujua vile states iko to compare na Sweden.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. So kitu ya kwanza nataka kujua before upate hii green card kuja majuu, ulikuwa ukipiga shughuli gani mtaani?
Mi before nipate green card time nili apply na time niliambiwa nimepata, hiyo time nilikuwa nauza makeja, pale Green Park Athi River. Hapo ndo nilikuwa kama sales, msee wa sales. Ilikuwa tu ka contract kafupi ka internship after college. So hiyo ilikuwa 2019 vile niliambiwa nimepata, na ka internship kakaisha tu hiyo mwezi wa sita. Niliambiwa nimepata mwezi wa tano, ka internship kakaisha mwezi wa sita. So nikarudi mtaani ku hustle hustle Kayole. COVID mtu wangu ikahit, nikaenda Ocha miezi 6, nikarudi. So unapata between your time ya kuwin green card na time ya kufika majuu, nilikuwa tu mtaani mtu wangu nauza smoky, mayai to electronics. Nilikuwa nikingoja.
Ngoja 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 ngoja, hebu nikuulize, wewe ni wa kukuja Kayombo Tole ama okay Kayole?
Eh,
Unajua kuna siku nilisikia ukiongea, nimekuwa nikipiga content kwa TikTok na Sheng, alafu Sheng yangu ni ya kawaida. Watu wananiambia manzee, unatumia Sheng nyingine noma sana. Alafu sasa nikaanza kusikiza content zako manzee, nikakuwa ninapotea kwa sababu Sheng yako ni kama ya ule jamaa wa Mbogi Genje, jamaa moja anaitwa Militant. Huyo jamaa mimi sijaisikiza kitu, yaani sijaielewa kitu yoyote. Anatema mistari na ninapenda vibe yake, lakini sijawahi shikanisha kitu.
eh, eh, mzee,
So manze kwa Sheng, so nataka kujua ulizaliwa Kayole ama wewe ni wa kukuja Kayole? Unajua si mtu kama mimi naye nilizaliwa Urusha, eh? Nimegrowia hapo. So si tulikuwa tukionaga watu wamekuja tunawaita mafala wa ocha.
yeah,
So wewe ni wa kuzaliwa ama wewe ulinini?
eh.
Ulienda huko ukiwa msoo?
Mi nilizaliwa Ocha by the way, nilizaliwa Ocha, niliingia Nairobi nikiwa miaka 7. 7 years old, 7 years old ndo saa tuliingia Nairobi officially. Between miaka 7 kurudi nyuma tulikuwa tunakaga Ocha. So na vile tuliingia Nairobi hatukuishi Kayole directly, tuliishi Huruma, tukaishi Dandora, tukahamia Umoja.
Umeishi Urush wapi?
Huruma hapo kwa ule pasta hii church huyu pasta anajulikana inaitwa nani? Kuna church tu fulani Gitonga hapo, kwa hiyo stage ndio ilikuwa stage yetu ya Gitonga hapo hapo ndio tulikuwa tunashukia tunaingia sasa mtaani ndani.
Anaitwa nani? Gitonga.
Hapo ndo tukiishi Nairobi, hapo ndo tulikaa ya kwanza.
Ala. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kusikia jamaa wa mtaani COVID imeingia, mambo imekuwa ni noma, umerudi mtaani, umerudi ushagoni, nashindwa wa juu kama umeenda ushagoni, naonaga live huko vile inakuwaga, ninajua ni noma. Sasa nina imagine umetoka mtaani umerudi ushago, hiyo ni noma.
Ilinitandika bro. Nilikaa hapo miezi 6. Unajua ushago, wasi ushago wanajua rada ya huko, wanajua kushikanisha rada ya huko. So ukitoka tao tu umeenda ushago, ai bro, unapoteaga, hujui kushikanisha uradi, hata zile hustle wanapiga. We unaona yaani haupati hiyo picha fiti. So nilikaa hapo miezi 5, mwezi wa sita, nikaona hii scene siwezani na nikaondokea nikarudi Kanairo hiyo 2020. So nilikuwa nafaa kutravel majuu 2020, lakini sasa ma embassy zikafungwa juu ya COVID.
So ukirudi ushago ulikuwa tayari unajua uko na green card inafaa uende majuu.
Nilikuwa najua nimeselectiwa but sikuwa nimepata green card, sikuwa nimepata visa. Nilikuwa bado hata sijaenda interview nikienda ushago.
Mzee, ebu jaribu kuniexplainia juu kuna watu wengi sana, mtu kama mimi nikiwa mtaani sikuwahi, nilikuwa nikisikia watu hujaza hizo green card, of course unasikia mtu alienda majuu nini, lakini hiyo process sijawahi jua vile inaendaga, sijawahi jua qualifications za kujaza hizo green card, na najua siko peke yangu, tuko wengi pale mtaani ambayo wanaweza taka kujua information kama hii. Hebu niambie pale mtu huanzia, ni nini, ni requirements gani mtu anahitaji kuwa nazo?
Basics za requirement ni very simple. Uko umemaliza form 4, uko 18 years old and above, na kama hujamaliza form 4 uko na proof of 2 years working experience. Hizo ndio the bare minimum. Hiyo sasa ndio ukikuwa tuna hizo vitu tu hizo unaweza apply. Na kuapply ni website inajiita dvprogram.state.gov. Ukienda tu kwa dvprogram.state.gov, kila application zinaanzaga mwezi wa 10 tarehe 5 na zinaisha mwezi wa na zinaanzaga mwezi wa 10, si ni Oktoba, na zinaisha Novemba mwezi wa 11 tarehe 5. So it's a one month period kwenye wanafunguaga hiyo system, wanasema ni aje sasa applyini. So ukiingia tu kwa hiyo website, qualification either uko na form 4 ama kama una form 4 uko na 2 years work experience yenye unaweza prove, una apply sasa. Sasa kuna tu ma requirements kidogo, kama kuna picha measurements, kuna instruction watakupea hapo, wanakuambia kama ni kuupload passport photo, make sure iko na hizi measurements. Hivyo tu. Kama uko na familia, kama uko na watoto, unawa include kwa application yako. And then sasa game inaanza hapo, unatulia sasa after umeapply. Application ikifungwa 5th November, results zinatoka mwezi wa tano wa hiyo next year ingine sasa, May tarehe 6 ndo results ziutoka. Kwanzia hiyo May sasa ndo unaenda ukimaliza ku apply unapewa digital signature yenye utarudi kuangalia, ku log in tena uangalie kama umepata. So mwezi wa 6 ukikuja upate umepata sasa, game sasa inaanza hapo, game sasa ya kimataifa umeanza sasa kubonga na Kentucky Consular Center.
Okay, ina cost ganzi ngapi kujaza?
Kujaza ni free. Kujaza ku apply green card it's free of charge. Ukisikia website inakwambia ati lipa ido, lipa ido, hiyo ni free.
Kwa hivyo green card inakuwa ni sare. Unajua mimi sijawahi jua hata like sikuwahi jiona nikiwa States.
Ku apply green card ni sare. Mimi najua wase wengi wako States na walitoka ocha ya ocha, waliapply ya wakiwa ocha ya ndani kabisa na wakawai. Challenge tu inakuwaga after sasa umeselectiwa, umeambiwa ni aje, sasa wewe umekubaliwa, tuendelee na process. Sasa challenge inakuwaga kuna ka expense hapo hivyo, na watu wengi huchujwa na hako ka expense. Kuna ka ngiri 200 tu ngiri 300 nafaa kukuwa nayo ndio ukanyage America after umeselectiwa. But kuapply ni bure. Hakuna mtu atakulipisha kuapply, na kuapply system haichagui wewe ulisomea Makerere ama Nairobi University ama hata mtu alisomea Kiamaiko Secondary. Kuapply ni system inachagua, hawaangaliagi wewe ni mtu umetoka wapi, either poor or rich, shule ulisomea, connection.
Ati wewe ni nani, connection, sijui unajua nani, sijui ajue nani. Hiyo this is a fair game.
Hii kitu ni this is a fair game. Hata msee alikuwa Kegumo Primary School na mwingine alikuwa Nairobi School, wote tuko apply tunakuwa ligi moja. Lakini sasa kwa selection, hapo ndio sasa ukishaselektiwa kuna tu pesa unalipa lipa hapa, unafanya fanya hii process.
Hawatambui.
Na kuna kuchambua mingi, msee mwenye hayuko consistent na kufollow up kwa hiyo website, kuna details mingi unatumia, unasoma information mingi, unaambiwa fanya hivi. Na pia mimi nimekuwa nikichekiwa sana, niuliza maswali hadi wasee wananitumia ma emails wanatumia, wanaambiwa, nawaambia hii kitu mimi siwezi kusaidia, ni wewe mwenyewe utasoma hii email ujue vile unaambiwa, kwa ajili instruction unapewa, unaambiwa tu ni aje wewe fanya hivi na hivi. Wewe si umecheza na nini system ya Sweden, unajua tu.
By the way, ninafikiria watu wengi kuna laziness, eh? Unasikia mtu anakuambia manzee, mi nataka kuja majuu, nitaanzia wapi? Unajua siwezi kufanyia kila kitu, hiyo naye ni ngumu, na si mtu mmoja ama wawili. Alafu kwa saa hii kitu mimi naweza ambia watu, hizi information zote ingia kwenye mitandao, Google, eh? Google utapata kila kitu huko. Kama mimi kuna time nimeingia tu Google, nika Google, nika Google, nikaona ha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So jamaa, vitu zingine inabidi mtu ajitume. Sasa vitu za kuuliza ni vitu kama hizo za mimi mwenyewe technically mambo ya green card sikuwahi jua, na hata Already umeongelelea swali yangu ilikuwa ni next, ilikuwa nataka kujua what next after umepata green card, of which ukasema mtu anahitaji kuwa na hiyo ganji ya kutravel.
Yeah, maybe wacha nikukosoe kidogo. Kuselectiwa, ukiambiwa umeshinda green card ama umeselectiwa, haikuwagi umepata green card. Haujapata green card. In fact, hiyo email inasemaga this, inasemaga, inaanzaga hivi, inasemaga "You have been randomly selected for the diversity visa."
Alafu randomly.
Randomly. Si ni system ilichagua tu. Si nakwambia hapo ni fair game.
Yeah.
Hakuna ati wewe ni nani, ati wewe ni mtoto wako ni baba yako ni MP. Ah, ah, ni random. So email inasema "You have been randomly selected for the diversity visa." Hiyo mwaka umeapply either 2021, 2020, 2024. Alafu unaambiwa utakontaktiwa on the next step. Alafu inakuja inasema "This is not a visa." Hii usijichanganye uone hii selection ni kama ndio visa ya kuingia US. Hii si green card.
Ngoja ngoja nikukate. Kwa hivyo ukipata green card hufai uanze kupiga sherehe uambie watu wewe umeenda Mayolo. Bado.
Eh, bro. Niliambia wase ukiselektiwa, mi hiyo game nilicheza bubu game. Bubu game niliicheza, watu walikuja kuna kwa Florida. We, hii kitu hata hufai kubanja, unafaa kunyamaza hivi hivi. Nakwambia hata unafaa kuongea ile siku umepata visa. Ile siku umeenda interview hivi kwa embassy wamekujenga visa hivi. Visa ndio iwezi kansoliwa. Yaani visa ndio umeenda majuu sasa. Lakini hapo kwa selection kuna miezi kaa 6 za game unacheza na KCC, Kentucky Consular Center, wanakuambia ni aje, attach birth certificate. Kama uko na familia kwanza ni process ingine ngori. Kuna lazima utu, za kina nani. Alafu hata kama uko peke, hata kama nikiwa peke yangu, birth certificate nikaambiwa nika verify huko Kitui. Imagine nimeenda kwa ofisi ya Kitui kwenye nilizaliwa 1990s, niwaambiwa pull file yangu ya 1990s, wanataka kuprove hiyo birth certificate kama ni ukweli ilikuwa registered hiyo mahali. In short, wewe ni Mkenya wa ukweli ama wewe ni ule wa kubuy mapepa, unacheki? So kuna hiyo game ya miezi 6 na waiting game ni kubwa sana. Kuna patience mingi, kuna ngoja, unangoja, unakuja unaambiwa your case number is current. Sasa after document zako zimekuwa fiti, wamekwambia fiti, sasa unatuliaga sasa. Unapigwa appointment, unaambiwa ni aje, enda IOM. Bado ungekuwa umetangaza na uende huko IOM. IOM ni kwenye wase uangaliwa, ni medical.
Okay, ni medical.
Ni medical, yeah. Na kuna ngori fulani maybe unaweza kuwa nazo kama umetumia ma hard drugs, ma heroin, ma cocaine, ama uko na life threatening diseases fulani kama makansa. Kuna ngori unaweza kuwa nazo zifanye uchujwe. So unacheza chini kwa juu huko medical watakuangalia, na kama kuna ngori kubwa uko nayo na ulikuwa ushatangazia watu, hautaenda mahali, unaona? So ma TB is a big deal pia. So unapata unanyamaza tu, na after medical sasa unapigwa appointment sasa ya kwenda interview, na hizo process zote za kuverify ma documents, za kwenda medical na kwenda interview ni ganji bro, na ase wanakulipishaga in dollars. Unajua hapo unacheza na US Embassy. So wanakulipisha in dollars na kwao inakaa kidogo, but kwa safara mtu wangu wako mtaani hiyo pesa ni mingi. Unaambiwa kitu kidogo $200. $200 huku majuu ni pesa kidogo, but kwetu hiyo ni over 20K.
Yeah, ni do mingi, ni do mingi mtaani.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo pia hii green card si ya masafara.
So
Juu mimi nakumbuka watu walikuwa wakiangukia ma green card mtaani. Sijaisikia mtu tu hivi hivi. Unajua kuna ule tu unaona yenyewe huyu jamaa amepiga safaration sana. Kwa hivyo ni ya mtu well off kidogo. Kwa hivyo wewe ulikuwa well off. Hizo ni vitu ulikuwa ukiafford.
Mi naweza sema hiyo ndio nilikuwa fortunate, nilikuwa nauzaga makeja na nilikuwa nimekula kula tu commission, na ile time niliselectiwa, Mungu alisaidia juu time niliselectiwa nilikuwa nimebakisha one month contract yangu ishe. So do yote nilikuwa nayo from that point nili act maskini, yani mimi nilingekaa Kayole na kula one meal kwa kibanda ya day ya 50 bob, lakini nikiambiwa niende embassy nakula chapo dodo, lakini nikiambiwa niende IOM nilipe 30K ya medical nitatoa 30K.
Unachafuliwa madondo.
Na pia nilikuwa na support kidogo ya, niliambia tu hiyo game watu wawili tu, kuna auntie yangu nilimwambia na madhe, so pia nilikuwa na support system at least ya two more people. Lakini asiwezi sema ati green card ni ya matajiri zi. Mi najua wasee wengi walipata green card na wametoka kwa umaskini na wakawahi juu. Saa zingine kama wenyewe una ujanja kabisa na upate mtu wa kukushika mkono na umwambie huyo ndio utamrudishia 200 300K ni pesa unaweza rudisha haraka sana ukishafika majuu. So mi najua wasee wengi hukopa, wasee wengi maybe huchukua maloan, watu huuza maproperty, ma asset.
Eh, watu uza property.
Vitu kama hizo. But ni vile tu umesema tu, lazima yenyewe hii kitu ujitolee na ukue we si mzembe. Juu imagine hiyo commitment hadi uende uchukue kiloan ama uuze property, lazima ni kitu unataka sana from your heart. So wase wengi hu give up. Mi nimejua wase wengi, yeah, nimejua wase wengi wamewin na mtu anaona, "Ah, hii kitu siwezi afford," anaachana nayo.
Unahitaji change, eh. So umepita medical kila kitu, umeenda hizo process za medical umepita, uko fiti. So ukienda kwa embassy uko guaranteed kupewa visa ama tena interview ya visa inaweza kuangusha?
Inakuangusha haraka sana.
So hizi preparation nani alikuwa amekuprepare?
Si, hakuna guarantee.
Ulikuwa ama ulikuwa na tayari uko na hii idea, unajua what goes on?
Mi naweza sema nikijiongelea process yangu, nilikuwa na interest sana. Kwanza nikiwa mtoi nilikuwa naona kama movie za majuu, nasema mimi nataka kwenda America. So nilikuwa na ile interest. Ni kama wewe, tuseme wewe unapenda futa kwa mfano, si ndio? Unapenda football. Sasa nikikuuliza Messi, nikuulize nani, kuna yani football UEFA league sasa hivi unaweza ichambua juu ni interest uko nayo. So mimi hivyo ndo nilikuwa na interest ya majuu, apart hata from green card, majuu in general. Ungeniuliza mali hadi najua street iko Washington DC na nilikuwa naijua nikiwa Kayole.
Unajua hiyo, pole ni kukata kidogo, kuna kitu tuko nayo in common. Unajua hizi safari za Ulaya hazianzagi tu hivyo ati unaamuka unaona mtu amepiga content kwa TikTok ama YouTube, unaambia unataka kuja Ulaya. Ni process inaanziaga mahali years back. Juu hata mimi nakumbuka nikiwa mtaani manzee, life ni ngori manzee, nilikuwa nikikaaga mahali nina meditate tu, yani ninaona nikiwa majuu, unanipata? Hii safari haikujagi tu hivyo, it starts from somewhere, unajua haikujagi tu hivyo ati coincidence.
Yeah, unacheki lazima uione. Yeah.
Alafu believe me, vile opportunity ilikujaga hata sijui, sijuagi hadi mimi ukiniuliza ati vile nilikujaga ati nilikuwa nimeplan kuja Sweden, sikuwa nimeplan kuja Sweden, but through your meditation manzee na saja akaifanya tu i go through.
Ulisheng nayo mbaya. Yeah.
So sasa tutoke hapa kidogo, umeshamaliza hizo nini zote, hizo shughuli zote, sasa ndio huyo wewe umepewa visa, mpaka interview ya visa ndio hiyo, umequalify, eh? So ndio huyo wewe umeenda majuu. Ah, but before niulize hii swali, nisikia sana ukiongea kuhusu host. Lazima unajua mtu huko stato ama kunaenda gaji.
Yeah.
Hauwezi enda tu hivyo ukasurvive huko kimangoto.
Ukiapply zia hawataki ukuje ukuwe chokora huku uanze kuomba. Kuna kitu inaitwa, kuna sheria inaitwa public charge. Public charge ni wale wase wanakujaga majuu, wanakuwa hao ni wase sawa kuomba, kutegemea gava. So kwa citizens, mseme amekuwa huku miaka mingi, it's justified akiambia gava, mimi nimepiga hustle na hustle imenilemea, nisaidieni. But wewe umekuja tu umetoka country nyingine na all of a sudden umeanza kula taxpayer money. So kuna kitu wanasemaga public charge, will you be a public charge ukienda huko? So wanatakaga at least ukifika ukuwe na mtu wa kukushika mkono akuoneshe oneshe around for a few days. Na ukiapply wanakuulizaga unaenda wapi. Na hiyo ni swali pia watu walikuwa wameniuliza pale, ukiapply wanakuuliza story za address ya majuu. Hiyo isikujalisha because at that point hauja selectiwa. So hapo kuna kwa drop down arrow. Mimi niliguessigi tu nikachukua nikasema Washington DC 1005 Avenue nini nini. Nikaguess tu nikasema mimi nitakwenda kuishi Washington DC. So unaona, but ile saa after umeselect ukijaza DS260 sasa tena kuna hiyo drop down arrow. Bado niliguess, mi sikuwa na host nikijaza hiyo DS260. Bado una guess, they don't care. Wanakupeaga hadi option, they don't care. But sasa game ya host inaanziaga ukienda kwa interview. Ukienda kwa interview lazima uoneshe kuna one of the qualification ukiinvite wa interview unaambiwa lazima ukuwe na affidavit from your host, mtu wako majuu mwenye atasema ni aje, nitakuchukua airport, nitakaa na wewe na hivyo hivyo. Ndio number one, hiyo ni kukutrack kwenye utakuwa ukiingia majuu. Na number two ni green card yako sasa. Green card ID, green card ni kaa ID sasa. Kwenye green card yako na social security number, kakaratasi kako na namba yako kwenye zitatumwa. Sasa lazima ukiingia tu hivi Department of Homeland Security ipige stamp passport yako. Sasa green card yako inaanza kuprepariwa hapo. Until uingie majuu unaga green card. Na green card unaipataga ukisha land na passport yako imekubaliwa, imeambiwa ni aje wewe ni DV, DV1, diversity visa, umeingia na hiyo category.
Kidogo hapo DHS inatuma information kwa USCIS, United States Citizenship and Immigration Services. Si wanakuundia green card, wanakuundia social na wanakutumia kwa hiyo email sasa ya host sasa. So mi umeuliza story ya host. Mi nimekuwa na ule relative mwenye unasikiaga kwa America kuanzia for a very long time. Nikiwa tu mtoi nilikuwa nasikiaga, hey, kuna distant cousin wako anakuaga America, mtu hujaiona. Na hapo 2020 nikiwa karibu kwenda interview, before interview ikansoliwa juu ya COVID, alikuja Kenya, nikammeet for the first time. So huyu anti yangu akaniambia ni aje, huyu jamaa amesema atakuhost na nataka mkutane naye. Nikammeet for the first time. Tukaongea, akanipea address yake, akanipea namba yake ya simu, ikakuwa tu ni mambo shwari. But sasa hapa 2020 of course sikuendaga. 2021 sasa vile niliresume hii process, kukakuwa tu na kale ma family issues tu, nikaa kulikuwa na kawivu fulani, ka jealousy fulani, kwa sababu hiyo time unajua hii kitu inaitwa green card, mtu wangu, ni kitu inahappeniaga watu wa 0.0001%. Hiyo hii green card unapeagwa mkate yani unapeagwa tu America hivi. Ukishapita upewe hii visa, hakuna njia ingine rahisi ya kukuja America kaa green card. Bora unaweza tu undergo hiyo process. Hizi zingine zote zinakuwaga ni tricky, but hii unapewa karatasi bro, unapewa karatasi ukiwa Kenya, unaambiwa ni aje sawa, enda huko upige mboka. So vile nilipataga visa hivi bro, nikaa kawivu kaliingiaga zile za huyu jamaa kama mtoto wangu alienda goku na ilimtake over 5 years kupata mapepa, na huyu jamaa amepata mapepa akiwa hapa. Jamaa wa Kayole bro, tunaambia kwa God akifungua njia anakubariki zile.
Utatu overtake Fungua mpaka dirisha.
Hey, God akifungua dirisha mtu wangu anakubarikigi, analipaga ile miaka yenye ilipitaga, analipaga times 10 ile miaka ilipita. Juu imagine wasengu kuja majuu anapiga over 5 years, wengine 10 years before apate paper. Na green card unaingiaga hivi majuu, unaambiwa ukitaka kuanza job, anza job.
Mzee, mzee, wewe unasema 5 years. Watu wanapigaga mpaka mbao.
Hadi mbao zinakushow, ni ukweli by the way, hadi mbao. Imagine ukikaa country yenyewe miaka 20 man.
Sio mchezo, sio mchezo. Alafu mi nikiwa mmoja wao, kitu mmoja nilikuwa naweza sema ilinisaidia kwa sababu it kept me going, Nitaambia nini watu, kwa sababu sijaiona mtu ameenda majuu akarudi mtaani amefail.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nikiona, mimi nilikuwa na feel nina give up, ninaona this is too much, afadhali nikatesekee tu home, unajua, kuliko niko majuu ninakula tu tabu hapa hivi, stress itaniua bana, unanipata? Lakini nilikuwa nikikaa hivi najiuliza, nikienda mtaani nitaambia nini watu sina kitu, hizo miaka nimekaa huko nimekuwa nikifanya nini?
Yeah.
Alafu kuna mtu amekuja within a short time ametoboa.
Yeah.
So society pia pale mtaani inachangia pakubwa sana kufanya watu wakuwe makemboi, unajua society. So tuende kwa the next question, eh?
Yeah.
So mambo yako kila kitu iko fiti, expectations zako zilikuwa ni gani? Zilikuja true zile vitu ulikuwa ukiexpect zita happen vile ulifika Ulaya? Alafu ulikuwa umejiwekea period ya miaka ngapi ndio uko fiti?
Kuna kitu ulisema tu vile tulikuwa tunaongea, ukasema hii kitu ya majuu haianzagi tu siku moja tunapewa visa unaondokea scene unafika majuu. Inaanza kitambo na ni imagination yako. Ile vile wewe unapiga strategy yako kwa akili, una imagine unasema hivi ndio itakuwa, hivi ndio itakuwa. So mi nilichezaga na imagination yangu zile tu nikiwa jaba nikishikisha zile vitu nilikuwa naonaga.
Ulikuwa ukipiga jaba?
Nikafika ai mbaya Kayole nilikuwa nashikisha mbaya. Ai Kayole mtu wangu, meditation nilikuwa nashikisha pale mtu wangu.
Mzee, ndio maana nafikiria nilisema tuko na vitu in common na wewe. Du, endelea.
Yeah. Pale mtu wangu kulikuwa kibanda ya Masai mtu wangu, magizani ile time stress imenikula mtu wangu, unashikisha unacheki meditation ingine bro, mi najiona yolo. Unacheki vile nililand tu hivi.
Lakini jaba ilikuwa ikisaidia meditation kwa sababu ilikuwa nafikiria jaba yako ilikuwa ikishika kwa sababu ulikuwa una meditate in a positive way.
Yeah?
Sasa hiyo mtu anaweza ona umenyamaza, lakini mtu ajui zile watu wengine wakijenga magorofa wewe unapiga hesabu tu ukiwa yolo.
Yeah. Mi naondokea scene, mi natoka kwa ndege.
Ninapata juu pia mimi andasi yangu ni ikionyesha tu yani mimi hapa Endelea jo, pole kwa kukata.
Yeah. Haina noma, man. So vile nilikanyaga hivi Yolo, host wangu vile huu host wangu wa kwanza aliniruka, nikakuja nikapata host mwingine kimungu mungu tu, na jamaa hata si wa familia. Huyu jamaa amewa Mlami, aliniambia tu live, hata nikiwa mtaa, aliniambia ni aje, mimi nitakuhost 30 days kwa sababu culture ya Walami hawajazoea kukaa na mtu kwa nyumba for so long. So we 30 days ukikuja jipange. Vile nilisikia hivyo, mimi ni nani? Kachukua ka loan mahali nika ngiri 200. So niliingia Yolo hivi na $2000. So unapata hiyo ilikuwa strategy ya kwanza yangu. Nikiingia na hii do, hata kanuke, mi nitaondokea si nitadozi kwa Airbnb. Yani tu nilikuwa na ile passion, nilikuwa na ile yani ile drive na positivity.
Plan B.
Yani naona, unajua kitu ingine watu wakikuja majuu wao panic kwa sababu ni country mpya. Wasingi ni kama msee atoke Ocha ingie Nairobi vile anakuwa amechanganikiwa kidogo. So kuna watu wanakuja majuu wana panic, wako shit, hii mtaani wapi, nitadu nini? But bro, US ndio the easiest place ya kumake it. Juu hakuna story ya kujuana. Asi lazima ujue mtu kama wa Spanish, mtu ajue hata kizungu moja bro, moja hivi na wa Spanish huomoka huku. So mimi nilikami hivi 2 weeks later mali yangu ikatumwa kwa mail. Mimi nacheki tu host ananiambia, "Hey bro, green card yako imekuja kwa mail." Akanipea bahasha. Kufungua hivi, green card, social, akaniambia saa hii hii kitu umepata inachukuaga watu miaka 10, over 10 years kupata. Mimi niliipata after 5 years. Aliniambia tu kitu moja, akaniambia wewe hujui nini uko nayo. Kama unajua nini uko nayo, tumia akili. Na akaenda. Hakuniambia kitu kingine. Bro, host wangu aliniambia wewe unajua nini uko nayo wewe?
Host wako.
Kama unajua nini hii umeshika kwa mkono, tumia akili. Hii ni kitu watu wanakujaga huku wanakaa over 10 years before wapate, na wewe gava imekutambua, yani wewe uko sponsored by the government, wamekusponsor, wamekwambia ni aje enda mboka. So vile mimi nilipata tu hizo karatasi hivi, kwani ni nini? Naingia kwa system bro, mamboka, nikaanza kuapply Indeed.com, ndio website popular huku ya majob. I N D D, I N D E E D. Kaingia Indeed.com, mi naanza kuapply na experience. Wakiniuliza nasema niko na experience ya Kenya, asikuwa nataka kujua. Ai, wewe bro, wiki ya pili, wiki ya tatu nikapiga interview yangu ya kwanza na UPS hizi za ma warehouse, walikuwa walipa 15 an hour. Kidogo kidogo kampuni fulani ya Mkenya iko huku East Coast Virginia, walikuwa na wame extend to Florida. Nikapiga interview na huyu Mkenya fulani akaniambia ni aje, kuna ka opportunity kako huko DC, unaweza enda DC, tutakulipia hadi ndege na tuta organize pale unaweza kaa wiki 2 za kwanza before upate paycheck, alafu uanze kulipa huyo jamaa mnakaa na yeye. Mimi ni nani? Nikamwambia tu host, mimi naondokea. Bro, hata zile wiki 4 alikuwa amenipea hazikuisha. Mimi ni nani? Nikapanda ndege hadi Virginia, place sijui. So nikapoa na huyu boy kidogo, nikingojaga paycheck yangu, nikaanza kupiga tu ka job ka ni kama receptionist, wanataka concierge kwa apartment building. Ule ukiingia kwa apartment hizo za wadosi, ule mtu unapata pale mbele anakufungulia mlango ama anakupea package ama anakukaribisha, ni kama receptionist tu. Hivyo ndo nilianza life bro manze. Yani ni ile tu nilijijaza, yani tu nilikuwa tu nimejijaza. Kwanza nilikuwa na njaa manze, nilikuwa tu ni ile njaa ya kupata do yangu, kwanza tu kuingiza kitu yangu.
Ni kule umetoka alafu ukapata hiyo opportunity.
Yeah.
Umeongelelea kusaka job, eh?
Yeah.
Mtaani unajua kusaka job is the hardest thing to do. Yani hata kama umequalify hii job vizuri, yani kuna frustration ziko sana. Vitu kama yani ya utafuta tu excuse kidogo. So ukitafuta job, does your education background matters, like level gani umesoma, does that matter ama anybody, ama inategemea na type ya job?
Honestly, I think the reason hii economy ni number one ama iko juu ni kwa sababu mtu amemaliza form 4 huku US anaweza omoka haraka sana. In fact, wase mtoto amekuja na green card, hata wakuitishagi certificate yako ya form 4. Kuna job zingine hata watakuitisha document yote ya shule. Job zangu za kwanza mbili, kwa sababu vile nilifanyia hiyo Mkenya concierge, nilitoka hapo nikaenda nikaanza kulease apartments, nikakuwa kama nikaa realtor wa ma apartment, kulease tu, kurentisha hapa, nikaa caretaker. Na ilikuwa job ilikuwa inanilipa fiti, nilikuwa napiga masuti na kaa mtaa fiti. Na hiyo job niliipiga bila certificate, bila kuitishwa certificate moja ya shule. Unajaza tu pale kwa application tu, Level of education, kama umefika kampo utasema kampo, kama umefika high school utasema kampo, but hizo jobs zinaitagwa entry level jobs. So in short, hawataki kujua kwenye umefika kimasomo, lakini kuna managerial ama executive jobs. Sasa ukianza kuapply hizo bigi, watakuona papers zako za shule, but entry level jobs, na hizo entry level jobs ndo majority of people wanadu, na wanadu fiti na wanaendesha madinga. So the reason huku job ni kupata ni rahisi, hawakuamilii sana na umefika wapi shule, ni bora ile job umepewa unaweza ipiga. Umeuliza kitu kama ati ni ngumu kupata, bro, hii mtaa wanakubeg. Sahii nikitoka tu hivi na kamenje ndakuonesha tu shop zimefuatana kama tano zinasema "We are hiring." Hii mtaa wase huku upiga job na kubembelezwa, na msee akimjamisha kidogo anawaacha, msee akimjamisha kidogo anawaacha. Walami kwanza wapendi kupiga job sasa the reason immigrants ndo wanainuaga hii economy ni juu walami wenyewe wanafeel huku ni kwao, wanaweza pata kitu yote. Wapigagi job kwanza hizi ati job za entry level, hizi job za between 10 to $30 an hour. Walami, mlami ndo mlipe fiti, anataka kuanzia 35 ikienda juu 40, 50. Anafeel hiyo ndio kawaida yake. Anafeel immigrants wase wa kukam ndio si tunafaa kulipwa 20, 30. Secondly, wase weusi wa huku kwa sababu walikuwaga ma slaves, wanakuwaga na ile slave mentality, wanasema ai, si watu enslave alafu tuwafanyie kazi. Hiyo ndo ukiongea tu msee yote mweusi wa huku anakuwaga zile za me, I can't work for these people. Yani yeye ni mwenyeji wa huku, ni citizen, lakini bado anajionaga si wa huku, anaanza kusema these people. So yeye anaonaga kama yeye ni separate from hii gava ya huku. So majority of black people hapa wanakuwaga na ile slave mentality ya kuona mi uenslave ancestors wetu, alafu sahii ukuje nianze kukufanyia kazi, nikufanyie kazi nikikulipa tax, siwezi. So wanakuwaga under government support majority. DC, enda tu Detroit, Chicago, wengi wanakuwaga kwa hizi mahousing za gava. Wengi wapendi kuchapa job, so unapataga
Sawa, na nikuulize kama kuna jobs opportunity mingi hivyo US, eh? Kitu mi ushindwa, unajua muaga ninacheki sana vitu za US. Mbona kuna watu wengi homeless?
Ni hiyo design sasa. Wase wengi wako homeless juu ya living standards za mayolo, like maisha iko tu juu sana. Kuna mse anapiga job, anapiga kama double triple shifts ndo aweze kumanage your life. Na tukianza kuongea, kuna kitu mi na wewe in common tuliagree on: lazima ukuwe na willingness na ukuwe na njaa na ukuwe unajua pale umetoka na utaki kufail. Sasa ukifail utaambia watu mtaani nini? Hiyo ndio reason wase wa kukam wauo wachoki, na ni ngumu upate mse wa kukam ni homeless. Ati mse wa kukam umpate ni homeless, atang'ang'ana under very harsh conditions, atapiga ma triple shift, alali fiti. Sahii najua dem fulani anadunga RN, anapiga, anasoma nursing, at the same time ni LPN, anafanyaga kazi hospitali, ako na masomo, at the same time ni waiter mahali hustle ingine. So namuuliza analala saa ngapi, ananiambia hii nikienda pale kupiga hiyo waiter, hii job ya waiter, kwa wiki siwezi kosa so 7 kwa matips. Nikuje nipige hii yangu ya LPN, hii LPN inanipea karibu mwezi. Haya, na bado sasa anasoma akuwe sasa RN, akuwe sasa registered nurse. So unapata huu ni mtu wase wa huku. Ai, mtu ajitesa hivyo na hii starehe ya Amerika, Amerika iko na starehe. Mtu hawezi jitesa hivyo huku. Yani sasa unapataga wase wengi wanakuwaga homeless juu, hata nikushow, hii mtaa ndio ukuwe homeless ni uzembe yako, kwa sababu vitu system, hakuna corruption, hakuna kujuana, hakuna uncle yako ni nani. Ni ukifuata system utapata ile kitu unataka. Kama ni credit, kama kuna dinga sasa nataka BMW bro, kama nataka BMW naweza najipea tu miezi 6. BM nasema acha nijipe miezi 6 niunde kitu inaitwa credit. Sitachukua maloan, sita spend more than I have. Kama credit worth yangu sahii ni 30,000 na wanatakaga uspend 30% of that amount, unacheza hiyo, unakuwa disciplined, unakuwa disciplined. After 6 months bro, unaenda kwa dealership unasema nataka BMW. Hakuna story, wanakuitisha tu social security number. Wakiweka enter hivi ya pia uko na 700 sijui and ngapi points, unaulizwa down payment, hivyo umetoka na gari yard. So hiyo ndio kwetu, na hiyo ni discipline tu, na ndo ujenge hiyo credit ni kumaanisha una manage expenses zako, au kuli starehe mingi, auendi kupiga maguchi au yani auishi ma American lifestyle ya kwenda kukula ma out. Unajua watu huku wapenda hiyo starehe yani.
So ndo ubuy nyumba, ndo ufanye nini, hizo vitu zinataka tu hard work na discipline, na wase wengi wa huku wanahata hiyo kitu unless mse ametoka kwenye si tumetoka kona njaa ndio atakam atafute hizo vitu. So ukicheki mse wako homeless, huyu mse hakuna kitu hana, akaamua kwenda bafu, aoge, anyoe, avae fiti, anaweza enda apate job same same day.
Kwa hivyo ni kutaka,
Ni kutaka bro, ni vitu za bure. Na kwanza wase homeless wingi za ganji mpaka unamwona amesimama kwa road hivi, msee anampiga $5, mwingine anampiga 10, Ah, anatengeneza mbaya.
ni kutengeneza.
Na
Unajua Sweden watu homeless ni Sweden hakuna watu wengi hivyo homeless. Watu mabeggars ni watu wametoka Romania. So nikiangalia States wengi ni wenyeji, unaona jamaa ako fiti, unasikia mpaka mtu anasema amekuwa homeless like for 15 years, niko zile za ama 20 years, na mnasema hii ni land of opportunity. Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana mpaka ninashindwa kweli huku life iko aje?
Noma kwanza ni drugs. Drugs huku ndo ukiingia tu kwa madre mayolo bro, umelost. Juu sasa madre inakuwaga ukitaka tu job yote inakulipa fiti uishi maisha poa, lazima wakupige drug test. Hiyo ni lazima.
Yeah, hata sisi hapa job manzee, kuna hizo madrug test deadly. Kama mimi manzee, yani Ulaya inahitaji discipline. Kuna drug test alafu kama jana nafikiria nikitokea job discipline ingine ya level ingine ya juu.
Ni discipline tu kwa sababu
Jana nikitokea, juzi nikitokea job kidogo tumepata ma security hapo wanakwambia ni aje, hebu leta hiyo bag yako tuangalie kama umesanya kitu. So manze, kama una hiyo discipline ati unachukua tu, unaweza chukua hata ndizi. Unajua mzungu kitu kidogo unaweza ona ni kitu ya ujinga, lakini kwake manze is a big deal eh.
Yeah.
Wow. So juu ya time wacha tujaribu kukimbia kidogo eh. Swali lingine nilikuwa nataka kujua kwa sababu ninaonaga kwa mamovie za nini sana hizi movie, unajua States nayo kwa entertainment hao ndio wanacheza top eh.
Yeah.
Movie zao mingi sana ninaonaga kuna issue na medical. Medical ikoaje huko? How expensive is it for mtu kunini kupata medical attention, ama kama wewe ni mgonjwa unafaa kwenda hosi? Kwani ni doo mingi? Juu hapa Sweden medical is not that expensive. Like hata ninaweza sema everybody can afford.
Huku
Style nina kuexplain hivyo kwa sababu unaona ukiwa unaona wewe ukiwa mtaani ukitafuta visa una go through hizo medical nini nini hizo umeniambia I&M, si ndio? Sasa wakikupata na ugonjwa moja threatening inaweza fanya inaweza kudisqualify kuja ma States, ndio? But hapa Sweden kuna ugonjwa inaweza fanya upatiwe karatasi kama ni ugonjwa iwezi pona. Like wakiona hii this is a threatening disease hawawezi kudeport.
Wallahi.
Hiyo imetosha upatiwe karatasi, but huko lazima ukuwe na ganji ndio uweze kutibiwa.
Huko bro, healthcare naweza sema healthcare iko juu, like matibabu wako na high level. Sahii ngori ikitokea tu hapa sahii niite 911 watakamiana hata ambulance nini, hata wataniuliza story ya do, hata niuliza story ya ambulance, I mean cash, lakini na nitatibiwa. Ngori inakuaga matibabu, yes, watakupea bila kuitisha do, bila hata kujua mambo yako, lakini saa ngori inakuaga kutumiwa bill very expensive, very expensive. Kuna time fulani nilipataga kamaina injury nikafeel nikaa nimedislocate, nimetoka active duty na kwaga jeshi. So kwa active duty unakwaga umekavariwa full time, uko na insurance, lakini kuna ukitoka active training uingie reserve, kuna unafaa kuchukua insurance ingine ya wase wa reserve, yaani wase wako under contract, unaenda mara moja moja. So hiyo time tu ndo nimetoka active duty, mimi nadhani tu niko na insurance, nikaenda tu hosi. Mtu wangu nakaulizwa uko na insurance, nikasema eh, niko na insurance. Inaitwa nini? Wana record tu. Baadaye wananitumia mail wananiambia hey, tulipata una insurance ndio hii bill yako. Bro, nilienda tu kuangaliwa tu jaw yangu bro. Wakaniingiza, of course niliingizwa kwa kimashini, waangalia kadi jaw imedislocate, ni kama kuna ngori kwa shingo nini, wakapata kuna ngori. Hiyo peke yake $1200. Na hakuna dawa nilipewa.
Hey, hiyo ni ngiri 10.
$1,000 ni over 100K.
Ninasema ninaiconvert into Swedish crowns.
Oh, into Swedish, yeah.
So to Swedish unapata hiyo tu, na hakuna dawa nilitoka hapo na niliambiwa tu haiko fiti, tujapata ngori yote. Walinitumia bili ya $1200.
Wow.
Ni kwa zile za mimi kwanza niko na insurance, of course nikaanza kupigia job yangu, akaniambia, ah, kama ulitoka active status unafaa kuchukua hii insurance ndio inakavaga wase wenye wako reserve. So unacheki tu because of that hiyo tu period matibabu walinipea high class mtu wangu, either ni waliconfirm niko na insurance or not ama cash, nikaingizwa kwa hizo ma x-ray, wakaniongelesha vizuri, but sasa ngori inakuwaga bill. Na sasa ngori ya US ni hizo bill hata kuharakisha inaendaga inaharibu hii kitu inaitwa credit. Credit ndio imejenga hii country. Mtu yote ana make it hii America lazima kuwe na hiyo kitu inaitwa credit. So unapataga usipolipa inasukumwa tu kwa debt zako, inakuwaga uko na deni, uko na deni hujailipa, inaenda ikiruin credit yako. So siku moja utataka kumake a major move on something, kitu kama simple kama kupata apartment kaa hii tu, wanaangalia credit. So kama uko na delinquencies, mahali ulitishagwa pesa na huku ulipaga, ama ulichukua deni na huku ulipa, inakukaziaga vitu mingi sana. Ndio maana wase wengi huku ku access healthcare ni ngori. Juu kwanza number one, ukikuwa na delinquencies mingi unafika una blacklistiwa kabisa, unapata sasa yani hadi wewe mwenyewe unaogopa kuingia into more and more debt. So healthcare iko ni fiti but very expensive, na hakuna hiyo ma deal kama Europe. Na chekige mtu wangu, Europe healthcare iko fiti, unapata yani hata Canada healthcare iko fiti, unapata ni cheap, yani wanafanya ni cheap sana.
Wacha nikuexplain experience yangu ya healthcare hapa Sweden, eh. Kuna time fulani nimepiga job, nimefanya job kwa warehouse, so ni job physical sana. So nikapata ka injury hapa kwa groin, of which ka injury kenyewe kalikuwa kihitaji kuoperatiwa. Believe me, ili take time before niende kuoperate, before mi ni decide, ah, hii kitu ni noma, saa hizi siwezi kaa nayo, ni minor surgery, itabidi ni operatiwe. So technically nikienda kuona daktari ina cost tu so mbili, of which ni 200 crowns, hiyo ni $20 I think, eh. So na time yenye nilioperatiwa nililipaga, lakini kuna au ma specialist wa hizo operation, ukienda kuona daktari ni so nne, na hiyo tu ndo unalipa, and in case utahitaji dawa utajinunulia. But after kufanya hiyo operation, of which ilikuwa sikulipa kitu operation, bora nimelipa daktari, unasikia? And then after that wakaniuliza ninakaa na nani, nikamwambia ninakaa peke yangu. Wakanipatia kadi.
Kadi.
Kadi ya nini? Ya taxi. Taxi ilinikuja kunichukua hapo ikanipeleka mpaka home. Kwa hiyo hiyo taxi, yani kama ni mimi ningejilipia around thou, of which ni $100, lakini nililipa 80 bob peke yake, ni 80 ama 70 crowns, hiyo ni $7. Mimi pande ya healthcare yenyewe Sweden, siwezi complain, wako fiti. Pia shuleni naona huko States unakanja, hapa shuleni sare mpaka university as long as uko na residency.
Mbaya. Hey, what bro?
Hapa shuleni sare kuanzia, yani shuleni sare mpaka uni, we soma vile unataka.
Fuck bro.
Unasikia hapa mpaka unaona kama sasa mimi nikichukua driving license hiyo naye ni mimi najishughulikia. Nikishachukua hiyo DL, kama nataka kuendesha truck, ninaenda tu kwa commune. Commune ni kama mtaani ni ward. Ninaenda nawaambia ni aje, nataka kujifundisha kuendesha truck ama driver wa basi, wananipeleka, wananilipia kila kitu, yani hao wanasimamia kila kitu. Hivyo ndio Sweden iko. So kuna zile vitu yani zinafanyaga manzee, nina compare Sweden na hiyo States, ninaona hiyo States iko na pressure mingi sana. Ndio States kuna ganji mingi huko, naye watu hupiga maziwa maziwa zingine ya ajabu. Ni mimi unajua mimi kufollow sana, nasikia zile pesa mnatengeneza ama nasikia zile pesa watu wanatengeneza huko, mnatengeneza ganji mingi. Aina za hapa Sweden, kama mimi saa hii niko tu na job moja, niko na job moja, even though expenses sijui inanitosha tu mimi na tuseme na kafamilia kangu nini nini, inaweza nitosha. I don't need to, si lazima nifanye job kama tatu nne. Job moja imetosha, imenitosha kusurvive. Ujue job yangu si ati inakanja ganji mingi hivyo, lakini imenitosha mimi na familia yangu kama niko na familia. So hiyo ndio tofauti ya Sweden. Saa zingine mimi husikia vile nyi hupiga job after job after job. Sweden wanaangalia hizo vitu sana, overworking, kwa sababu wana believe uko na 24 hours kwa siku, si ndio? 8 hours uko kazini, 8 hours umelala, alafu 8 hours uko free. Hiyo ni free time yako.
Style mimi hata job yetu kuna saa wanaulizaga mtu kama anataka kufanya extra. Nikisema anafanya extra wanaangalia, wananiambia, "Mzee, wewe umefanya extra mingi sana, huwezi fanya extra, system imekataa."
Yeah. Yeah. Ati system imekataa.
System imekataa, huwezi overwork. So unless
Bro, uko ameweka fiti.
Unless nikatafute area ingine. Wewe unasikia kuna lakini system nini iko hivyo. Sweden hizo nini wako fiti even though unless lakini job ninafanya ina maziwa, ninataka kufikiria vile nitahamia kwa home care. Home care unajua unaweza shikanisha masaa mingi kwa sababu ninataka pesa, ninataka maziwa bro, nataka maziwa. Hata mimi nataka kuanua mashini safi, nikienda nayo hivi watu wanaona huyu jamaa ako yolo.
Yeah. Watu wananyonji, bro. But US,
So swali ingine, time pia inatukimbiza my friend.
Time inatukimbiza, yeah.
Woo! Kupata hao huko, kwa sababu ninakuuliza hivyo kwa sababu mimi hapa Sweden mi najua best yangu alipataga karatasi 2013 2014, mpaka wale wajaipata hao, lakini blunder alifanya yeye alikujaga akapata mlami, akapata pepa na mlami. Mlami alikuwa amesettle Mswidi, anakaa na yeye kidogo, akaachana na huo mlami akachukuana na manzi mwingine. So ukiwa uko peke yako ama ukiingia hapo upate karatasi, kuna vile mtu agana register kwa line ya kupata hao, kwa sababu hapa hao si kama mtaani unaenda unaona hey, vacant room mna negotiate hapa ni line. Huyo jamaa amekuwa kwa hii line amekuwa for 20 10 years mpaka leo hajaipata. Hapo unaweza kaa kwa line even 10 years.
Kumaanisha house na kuna nyumba mingi ama?
Hao ziko, lakini sasa inategemea watu pia ni wengi. Unaona sasa kama hii hao yangu mi nimepata, si ile hao nilikuwa nikitaka. Mimi ninaishi kwa hao ya new modern apartment, lakini mimi hizi new modern apartment zime designiwa style, wewe unakuja kwa nyumba, unalala, unakula, unaoga, unalala, unaamka, unaenda job, like haina hiyo luxury mingi unanipata. Lakini hizi old modern apartment kidogo unapata nyumba ni kubwa, hii ya saa hii ni ndogo. New modern apartment ni ndogo, but bado niko kwa line. So ndo nataka kujua States ndio upate nyumba kunaendaje? Umepata green card, umeshuka huko, wewe ni mgeni bado, sijui ni nini unahitaji, doo ngapi ndio uweze kubuy mortgage. Hebu niambie hiyo process inaendaje?
So, unauliza mortgage ama kupata kurent?
Kupata hao kwanza, sijui unaweza decide kununua mortgage ama kupata hao.
Kurent.
Sasa unaweza combine zote.
Tuanze mortgage. Mortgage ni game kubwa hiyo maybe nitafika hapo, but kurent huku una apply tu kabla una apply job. So umeona community fulani inajiita Kingston Apartments. Wewe utaenda tu online uangalie Kingston Apartments, uangalie availability, uangalie kuna one bedroom iko floor fulani, unasema tu apply. So ukisema apply unajaza tu details zako, majina, ID number, una attach ID, details zako kwenye umeishi before and all that. So ukiwa mgeni ukiingia, wewe kama hujaishi previous address, mimi nilikuwa napeana previous address ya host wangu. Juu nataka previous address worth of six months to one year ndo waweze tu kuona kama umewahi toroka na pesa ya wenyewe kama ni kurent. So but kama wewe ni yeah, kama wewe ni mgeni tu, mimi nilikuwa napeana previous address ya host wangu na wanakuuliza previous address ingine ukiweka ya Kenya, of course wanajua ndio umekam.
Yeah,
But sasa kuna kitu inaitwa social security number. Hiyo ndio sasa hiyo karatasi kubwa. Ukipewa hiyo namba unawekaga hapo kwa system, wana run credit yako. Bado ukirun credit yako wanaangaliaga place umeishi before na kama kuna any delinquencies. So huku kupata nyumba ni very easy kama haujaitoroka na pesa ya mtu na kama credit yako iko fiti. Hizo yani huku tu nyumba ni kuapply, ni kabla una apply job. Ndio maana una pia reason nyingine ya homelessness vile uliniuliza ni hizo vitu. Mtu aliharibu credit mpaka hawezi pewa nyumba, hawezi pewa apartment. Juu ni qualification, ni kama tu vile unaenda kuchukua gari kwa yard. Wakiangalia credit yako na umewahi kula pesa ya watu, umewahi kosa kulipa, watakutrust utalipa gari yao? So ni apartment ni kama tu kazi, na hiyo ndio inafanya wase wengi maybe wasipate. But kama record yako iko clean, wakiweka tu hiyo social security number yako waone, yes, umeishi hapa na hapa na hapa, lakini kuna any delinquencies, kuna any late payments na kuna vitu kama hizo, na pia kuna
Hiyo late payment hapa pia ni noma man.
Ni ngori ya Na kuna zingine pia wajali kama late payment si hazijapita tatu, but kama unataka kuishi tu mtaa fiti, mtaa imetulia, mtaa haina crime, mtaa yenye unaweza toka saa 7 usiku ukojoe nje ukitaka, yani tu mtaa imetulia, jenga credit yako, usikuwe na delinquencies, usikuwe umewaichelewa kulipa ama umewai kosa kulipa. Na credit yako tu ikuwe fiti na ikuwa fiti. Credit system ya majuu ni between, I think it's between 300 to 800. So ukiwa na credit ya kuanzia 6 chwani unakuwa umeanza kuingia fiti, lakini ukiwa na credit ya so saba to so nane wewe hakuna kitu huwezi get US. Wakirun tu hivi credit yako, waone credit yako iko so saba to so nane, ai wanaona wewe ni msee discipline na finances zako, wanaona wewe ni msee una shida yani. Zingine hata place zingine hata watakuitisha down payment ya kitu yote, utambua shika. So kwa sababu wanaona wewe utalipa tu, kama uko na credit ya so saba kupanda, wewe uko fiti. So kupata si ngumu.
Mzee, time mzee, vile time inaenda teke, yani nitakuomba kama itawezekana tupige ingine moja moja if you feel like bado hujatosheka na kujua more about Sweden, unajua.
Tutapiga ingine. Ai, si hii hatuko tupige tu moja bro, tutapigaga every time tunapata tu chance, tutakuwa tunazipiga tu.
Yeah, kwa sababu kuna a lot and a lot of information we need to share with these people, eh?
Yeah.
Tunafaa tu educate ndio waweze kujua ni wapi unaenda, usiende tu. At least sahii tuko hapa tuwaelimishe wakae na rada.
Usiende kimalamala.
So umeongelea hiyo story ya security, eh? Ati ganji fulani itafanya uishi pali security iko poa. Unajua hapa Sweden, hebu niambie ni insecurity ikoaje huko? Ni kama mtaani unaweza tekiwa, mtu anaweza snatch tenje yako, mtu anaweza kudunga kwa sababu huko nafikiria kila mtu ako na gun. Nilikuwa pia nataka kuuliza hiyo swali, kila mtu ako na gun, na nasikia anybody can own a gun, a licensed gun. Sasa hiyo situation ikoaje, insecurity? Kwa sababu kama kila mtu ako na ndenga, that means insecurity inakuwa manzi, hata huwezi hata ukitembea hivi na mtu ukanyage mtu kibahati mbaya, unamuomba pole azijuani kwa sababu atarudi kenena. Hebu niambie hiyo situation ikoaje?
Yeah.
Kwa sababu hapa Sweden sidhani kuna mtu ana gun unless ni dingo. Ndio kuna watu wana magun, but wako na magun vi illegal.
Lakini si popular.
Hakuna hiyo nini ati ya kuwa na gun, ya kuown gun, hata kama ziko ni less sana. Hebu niambie hiyo situation inafanya insecurity kuwa ama how safe are you guys there?
So US, kuna gap ya the rich and the poor iko very vivid. Yani ni kama uko ni either uko nayo ama hauna, ni either uko na maziwa ama hauna. Na ni yule tu ukisha tu cross ile threshold ya indiscipline. Indiscipline ni kuingia kwa hizo ngori, umewai shikwa na polisi, umewai enda stenje, credit yako iko poor, social na kila kitu inachezaga tu na hiyo ID na hiyo social security number yako. Hiyo namba tu ikiingia kwa system kwa kitu mbaya, inaenda ikikulimit kimaisha sana. So mtaa tu tena na mtaa ni mbili, kuna tu mtaa fit na mtaa mbaya. Na mtaa mbaya kwa insecurity ni number one ni kaa tu mtaani. Ukienda Kilimani vile ni kusafi, unaonde Kayole, so una tu vile kanjo ya Kilimani na kanjo ya Kayole inapiga kazi. So unapata tu mtaa iko insecure, kwanza utapata tu hakuna hygiene, wase wana dispose matakataka anywhere. Secondly, huwezi park tu gari yako. Unaona tu vile kwa mamovie unaonaga tu wase wamepark gari kwa ma street tu makando ya barabara, hakuna msee anajali na msee anaenda. So mtaa yenye iko insecure, gari pia zitatolewa mguu, gari zitatolewa side mirror, gari itavunjwa kioo mtu akitafuta kitu ndani, kwa sababu hakuna makara wanapita huko sana, wase wako huko wengi ni madingo, hata alarm italia mara 10 hakuna mse atakam. Haya, ka personal unatoka shughuli zako masaa 7 usiku, mavijana wako kwa block, ni kaa Jerry tu, mavijana wako kwa block wanavuta mashada, wanapiga mastori wakikunywa. So unapata au kwanza ma Black Americans watakukamia, kama uko na kiatu kali watakutoa. Tenje, bedhe tenje ni kitu ngumu iibiwe. Tenje huku kitu inaitwa tech. Tech huku ni ngumu upoteze. Kwa sababu hiyo
Ngoja, wanaweza kuvua ndula?
kama uko na Jordans, kama uko na ma Jordans, si weusi huko ai DC. Kuna siku nilikuwaga DC napiga Amazon Flex hizi za kudeliver, mtu wangu nikapata order ingine ya ghetto, yani ile place unaingia hivi wasoko na mabash huku nje. Zenye unaona kwa mamovie wasoko na mabash manini huku nje. So najaribu kupitisha mamzigo niende kwa ka apartment, unafungua hivi mngola, inavunuka mashada, yani ni ile tu ghetto kabisa. Nikaacha ma packages nje, nikitoka napata mavijana kwa mlango. Kufungua hivi mngola ikaguza kijana fulani akaanza kunitolea zogo. Unaona, anaanza kuniongelesha mimi na tu natembea tu. Mimi uzuri jana yake nilikuwa nimetoka Mboka, so nilikuwa na uniform ya jeshi kwa dinga na mimi nakuwaga na button fulani, ka weapon fulani pia hapo kwa dinga.
So enda tu akinisumbua hivi akaanza kunisukuma. Eh, unajua mimi namlenga juu najua nikianza kuzoa zogo zogo na yeye, sijui jamaa ako na nini na mabeshte wake watakama. Anatafuta tu vurugu. Mimi nikaenda tu nikafungua tu boot tu hivi. I think tu alicheki tu hivi manguo za jeshi akaondokea simu. But mimi nilikuwa fungua hivi hata mimi nitoe weapon yangu juu just in case kanuke kila tuangushane hapo hivyo. But unapata ni vitu kama hizo.
Kwani
Kwa umepiga kiatu ya stu usijua wako desperate. Number one, wako under government assistance, hawanaga mboka, hawalipi rent, wanapewa food stamps. So hao ndo wanataka ni ya kuiva tu na kuenda madre. So hizo ndo na wase kwenye wako in life, hakuna mahali wanaweza enda hata wapewe job juu either kwa rekodi yao wako na crime, either kwa rekodi yao wako na story ya madre, na hizo tu job yote ya maana ukienda wanaweka tu hiyo namba yako hivyo, wakifinya kila kitu inatokea. So unapata hiyo level wako they have nothing, level wako they have nothing to lose. Wewe uko na something to lose. So ndio maana unataka ukifika majuu unakuwa disciplined enough na kufika kuishi kwa wadosi bro, huku si lazima ukuwe mdosi, ni discipline tu. Like mi sahii kuna mahali naweza enda niseme nataka kitu na sina kwa account, hata sina hata $10,000 ya yuku na niishi kwa next na mtu mwenye ako na a million. Juu ya nini? Ni credit tu. Wanataka tu kuangalia tu credit yako tu kama wewe uko disciplined. So unapata unataka ukiapply apartment kama hizo mageto mingi watakupea nyumba bila kukuangalia sana background yako, but ukitaka tu kuishi fiti na insecurity ni hizo stories za magani na mavisu. Uko kwa store, umeenda tu kubuy drink, energy drink kwa store, ama unaenda kubuy mafegi zako, utu tu store tu kwa petrol station. Mavijana wameingia hapo na gano, wamesema kila mtu lala chini. Hufanyika kila mahali. So unasikia tu kwa news watu walishutiwa kwa store fulani, watu walishutiwa kwa mall fulani. Ni juu ya hiyo environment. Na kuna unaonaga tofauti mtaa yenye mtaa safi, mtaa wase karao wanapiga raundi every 5 to 10 minutes, unaona tu gari ya karao tu. Sasa nikitoka tu hivi mtaani sitapiga kona tatu bila kuona gari mbili tatu za makarao. Lakini kuna mtaa utaishi utaona gari ya karao one hour. One hour ndo unaona gari ya karao. Lakini sasa ukiwa tu mtaa yenye ni safi, mtaa ina mambo mingi, unapata hata wale wasee wanaishi hapo ni wasee wanapiga shughuli zao, unapata hakuna mtu akona time yako. Au ukienda kwa store hakuna hata wasee wengi. Na security tu iko tu, una feel yenyewe hata hapa wasee wanakuchunga fiti. Kuna time nilikitoka Texas, nilikuwa gari yangu ilikuwa mbichi, ilikuwa na ile temporary plate. Sasa ilikuwa imepigwa na vumbi, ilikuwa inaonekana fiti. Niliingia tu kaa jana, kesho yake nilikuwa nataka sasa kuchukua DMV kuchukua plates za huku Virginia. Nilisimamishwa. Karao akanisimamia, naona tu ma light, nikanyonga kando ya barabara. Karao akaniambia, "The reason we stopped you is because your license plates were not so visible. Can I see your driver's license?" So uzuri nilikuwa na hizo plates mbichi, mbichi, nikamwambia hata ndo nimetoka kuchukua. Akaniambia, "Oh, okay, make sure you change this." Like unashangaa huyu jamaa hata alinispot aje, sikuwa na speed nini, alitokea from nowhere na akaniambia, "We've been following you for a while because we were trying to read this license plates na tulikuwa tunaziona, kumbe ni ile ya karatasi imekulwa vumbi sana." Na nikamwambia tu nimetoka Texas juzi ndio nimebadilisha. So I think the better environment unaishi, the more, sisemi ati uko safe, hakuna kitu inaweza happen, but the more una avoid ngori mingi. Mi mara mingi nakujaga mtaani saa 8 usiku, saa 7 usiku, na unapata si feel unsecure in any way, hadi una feel tu uko safe tu. Kuna mtaa zingine hata saa 2 usiku unaenda tu hivyo ukiangalia. Yeah.
Mzee, ulikuwa kwani ulikuwa soja?
Nakwaga soja.
Unakuwaga soja?
Eh, nakwaga soja hadi wa leo.
Trained.
Eh, mbaya sana.
Na mbona huko Ukraine?
Ati siko?
Ukraine.
Azi, si hatujaenda bado. Tunangoja ngori.
Ala, uliingiaje soja?
Si tunasaidia.
Sina mzee, nafikiria I still need another part with you na pia unahitaji, lakini wewe ndo utachukua next eh. When ile siku una feel uko free, kwa sababu it is almost one hour and hatuwezi endelea zaidi ya hapo, itakuwa pia ikiwa refu sana, watu ni wavivu. Hata hii sijui vile itakuwa, but wacha tu tutaiekelea. Ikiwa zaidi ya one hour ninaonaga watu wanakuwa wavivu.
Wacha tumalizie hapo. Tuambie watch next episode.
Hmm?
Wacha tuwaambie watch the next episode, maybe tunaweza ongea more.
Eh, wacha tuseme the next episode, lakini nafikiria we ukiwa ready we ndo utaniambia ndo wewe uchape, because I feel you need to know more about Sweden so that uweze kucompare. So jamaa, nafikiria I've done my best na I think Ndio sijauliza everything yenye nilikuwa nataka kujua kwa sababu huyu jamaa kwa ile nchi tunaonaga kwa movies, zile nchi ma Prison Break zimeaktiwa, unajua akina Van Damme, Schwarzenegger, akina The Great Biggie Small, Tupac Shakur, unajua zile mavideo before. Sahii mtaani entertainment kidogo wanaijua, wamekuja wameweza kufanya watu waanze kuona mziki zao, lakini kitambo ilikuwa tu kila mtu anataka kuwa kama artist wa state. So huyu jamaa ako kwa ground, na feel bado sijamuuliza kila kitu, but manzee, nashukuru kwa time yako and tutafanya tena. I don't know when, but tuko tu na wewe, tutaplan hii kitu tena manzee. Manzee, thank you for your time.
Inshallah. No problem, manze. Thank you for hosting me na I hope hizi experiences story tunapeana hapa zita prepare msee juu wewe ukikam hauko unajua kitu yoyote, ulikam kwanza green, kwanza green bila information yoyote, but I hope msee ana watch akiingia hata feel mgeni sana na asifeel ni kama environment mpya. So I hope this will be impactful to other people and I appreciate the opportunity to share this.
Okay, asante Joe. Thank you for your time. It has been amazing. Big up on yourself. Fala fulani hapa featuring Joe Nduti TV. Till next time, popo.
Adios manze.